Kuna changamoto nyingi sana, lakini pia nishukuru serikali kwa kuelekeza huu mradi. Lakini hata hivyo, kutokana na changamoto zilizokuwepo katika mradi huu ni nyingi kwa kweli. Hata hivyo, pamoja na jukumu ambalo walilonalo wataalamu wetu, sisi kama kamati tunahimiza hizo masuala ambayo ya kitaalamu ya tafiti ambazo wanazifanya katika mradi huu waweze kuzifanya kwa haraka ili wananchi waweze kufaidika na huu mradi na kuwaondolea zile changamoto ambazo zinakabili eneo hili huku. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwa kuelekeza nguvu zake za kuelekeza mradi huu, lakini wataalamu wetu tunawahimiza kasi yao izidi katika hizo tafiti na mradi uweze kuanza mara moja.
Tumeshaelekezwa na serikali, ikiwa ni miongoni mwa mipango ya serikali kuitengeneza, kuijenga barabara hii ambayo inaunganisha baina ya Uzi na Unguja Ukuu. Na awali wizara iliajiri mshauri elekezi na kutoa mapendekezo ya daraja la aina gani ambalo linatakiwa kujengwa hapa pamoja na gharama zake. Lakini baada ya taarifa ile ya mshauri elekezi tuliona kuna haja ya kufanya mapitio kidogo ili kupata uhalisia hasa kwa kwenye gharama. Na hivi sasa tumo katika jukumu hilo la kufanya mapitio, na ndani ya kipindi kifupi kijacho tutakamilisha ile kazi ya kufanya mapitio ya ujenzi wa barabara hii ambayo inajumuisha na daraja, na baadaye tutawasilisha serikalini kwa ajili ya hatua nyingine zinazofaa.
Kwamba tunajenga kuta, tunatumia blocks kubwa, pengine hata uzito wa tani 1 kila tofali la concrete, ambayo tunayapanga kila upande, kisha katikati tunajaza material ambayo tunajenga barabara mpaka kufikia height ya kama mita 4, ili hata maji yakijaa tuwe barabara inaweza kutumika. Hiyo itakuwa ni gharama ndogo kulinganisha na ile ya kwanza ya kujenga daraja ambayo ilipendekeza mshauri elekezi, sababu ile inahitaji kuna mashine maalum ya kuileta ije kwa ajili ya kuzika ile miguu ya ile daraja, na ni daraja refu sana, madaraja yana gharama kubwa sana. Kwa hiyo tuliona ni njia moja. Njia nyingine ni kutumia reinforced walls. Reinforced wall ni kwamba hata kama tutatumia mchanga, mchanga tunaojua tukiumimina utatawanyika, lakini tuna geogrids zinaitwa. Ukiweka hata mchanga ukiupile juu, basi utakuta umesimama na unakuwa na nguvu ya kuzuia mzigo. Sasa huu inakuwa hauhitaji zile kuta kubwa kama hizi za gravity wall ambazo tumesema. Hiyo tukijenga tutabidi kujenga tunaita panels za concrete. Ni vipande vyembamba, labda tuchukulie mfano kama tiles, lakini zitakuwa pana kidogo kwa sababu ya hii, alafu ndo zinapangwa pembeni, na baadaye zile geogrids unalaza kwenye ile barabara kila kwa tabaka. Kwa hiyo inatumika sana. Na kwa ufafanuzi zaidi nilikuja na baadhi ya maeneo ambayo imejengwa.
Kiukweli tutafurahi sana tukiona njia imetengezwa au tumetengezewa daraja. Kiukweli hayo ndo mategemeo yetu na malengo yetu, ili na sisi tupate haki kama zile wanazozipata katika vijiji vyenzetu. Serikali tunaiomba ituangalie na iangalie zaidi katika haki za kibinadamu, kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo zinatukabili sisi wakazi wa Uzi, kama vile ikitokea mtu ameumwa ni vigumu kuweza kupita hapa muda wote, na ukiangalia kiupande wa kimatibabu bado tupo chini katika kijiji chetu. Kwa hiyo bila kutumia hii njia hatuweza mtu kupata matibabu ambayo yale anastahili kuyapata.